Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da hamdan yuwaffi ni'amahu wa yukaffi mazidahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khalilu, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Almustami'un alkiram, wale wote mnaofuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunawapa taarifa wale wagonjwa wote ambao wapo katika nchi mbalimbali za dunia na wale wenye mitihani mbalimbali ya maradhi ambao wanasumbuliwa na uchawi na hasadi na vifungo vya aina mbalimbali, na wale wanaoteseka katika mambo ya jalbil arzaqi, mambo ya kufungwa riziki, wametafuta kazi, wametafuta maisha katika nchi mbalimbali na wametafuta vibarua katika maeneo mbalimbali. Kila wanapokwenda basi wallahi alazim wanafukuzwa au hawapati kazi kwa sababu ya uadui ambao unawafata katika maisha yao. Ukiangalia mtu amesoma, ukiangalia mtu ana sifa zote za kuajiriwa, lakini kikubwa mtu yule anaweza kukosa ajira ile na akapata mwingine ambaye yeye pengine ana uwezo zaidi ya yule. Sasa hii inatokana na nuksi na mikosi ambayo anayo mja yule. Au kama mna mgonjwa amehangaika katika miaka mingi sana, anaumwa na maradhi, yupo kitandani hajainuka, na mmepeleka mapadri, mkapeleka mashekhe, mkapeleka maulama na watu waganga wa aina mbalimbali ili kumuinua mtu huyu, lakini bado mtu yule maradhi yamemwandama. Basi leo mimi nakupa habari, ewe unaifuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, kwamba tutafanya dua tarehe 1 mwezi wa 8, mwezi huu wa Agosti. Dua hiyo inaitwa Jumjumia. Kama uliwahi kusikia katika maisha yako kuna dua inaitwa Jumjumia, basi labda nikueleze hii ni dua ya namna gani. Na Jumjumia ni dua ambayo kwa nini wazee wa zamani, wazee wetu walikuwa wakisoma na ilikuwa ikileta majibu haraka. Zamani hata kule kwetu Zanzibar ukisikia yule kasomewa Jumjumia ndo maana akawa chizi, yule kasomewa sijui Jumjumia ndo maana akawa hivi, yule kasomewa Jumjumia ndo maana akatoboa katika maisha. Basi ni dua ambayo zajratil alami, imeleta mafanikio makubwa katika ulimwengu, dua hii ya Jumjumia. Lakini kwa sasa hivi, kwa karne ya sasa hivi, vijana wa 2000 waliozaliwa hawaijui Jumjumia. Sasa Jumjumia hii itakwenda kumaliza ukame wa riziki katika maisha yako, itakwenda kumaliza nuksi na mikosi katika maisha yako, itakwenda kumaliza mabalaa ya aina mbalimbali katika maisha yako. Kwa hiyo nakusihi, nini cha kufanya kwanza ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao watakaoingia katika dua hii ya Jumjumia? Jambo la kwanza unachotakiwa ni kwenda WhatsApp kwa namba ya 0714 65 71 73, 0714 65 71 73, kwa wewe ambaye upo katika nje ya nchi, na ukaulizia utaratibu wa kuingia katika dua hiyo, kwa sababu dua hiyo itakwenda na kichinjo kikubwa sana. Tutachinja kondoo 7 kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na dua hiyo usiulize itafanyika wapi, dua hiyo itafanyika Zanzibar. Dua hiyo itafanyika nyumbani kwangu Zanzibar. Tutachinja kondoo aina 7, na kondoo hao aina 7 watachinjwa kwa siku 7 za saa maalum ya kuchinja. Kama tunavyojua, nahnu nadbahu lillahi ta'ala, sisi tunachinja kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala nadbahu li ghairi llah, wala hatuchinji kwa kitu kisichokuwa Mwenyezi Mungu. Hatumchinji jini, bali tunachinja juu ya maradhi, tunachinja juu ya hikma ya kutoa Mitihani ambayo unayo, kwa sababu Mtume anasema tibu maradhakum bisadaqa, yatibuni maradhi yenu kwa sadaka. Na sisi sadaka yetu ni muhanga wa kondoo ambaye tunakwenda kumtoa kwa ajili ya maradhi yako, tunakwenda kumtoa kwa ajili ya mitihani yako, tunakwenda kumtoa kwa ajili ya kifungo ulichokuwa nacho katika siku hiyo ya tarehe 1, na dua itakwenda kwa muda wa siku 7 kwa wao ambao wapo nje. Lakini wale ambao wapo Tanzania wanaweza kupiga simu na wao moja kwa moja ya 0714657173 ili waweze kuulizia utaratibu wa kuingia katika hii dua. Na utaratibu wake ni mdogo tu, utachangia gharama ambazo utatajiwa, halafu utatuma na jina lako. Pengine uko mikoani, uko katika maeneo mbalimbali, labda uko katika nchi za mbali, basi utatuma jina lako, lakini utatuma sadaka yako kwa namba ambayo tutakwambia utume sadaka ile. Hilo la kwanza. Lakini ma huwa adduau jumjumia wa ma hiya azrajuha, je, hiyo ni dua gani ya jumjumia na ina siri gani jumjumia? Aljumjumia addu'a almufdalun, jumjumia ni dua iliyofadhilika kabisa, biasmaa almalaikati wa tarmisaha min kulli aduwin wa saqami, ni dua ambayo inawataja malaika na kuwashusha malaikatu rahmani katika kisomo kile, ili waweze kusimamia yule muhitaji wa lile jambo lake la katika maisha au katika jambo ambalo analolihitaji. Wa asmaa almalaikatu kubra, na dua ile inawataja wale malaika wakubwa sana, kwa mfano wale kina Jibril, Mikail, Israfil, Ghanail, Tarfail, Sarfailu. Sawa, hawa wote nimekutajia tu baadhi ya malaikatu rahmani alladhi waqa'a fi samaa, ambao wanakaa katika mbingu ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuongoza malaika wengine. Kwa hiyo unawashusha hawa wadhajruha, lakini na vifungu ambavyo unavyovitaja katika zajiri. Nikisema zajiri utakuwa hujui. Zajiri ni zile namna ya yale majina ambayo yanatajwa katika jumjumia, yale sharqati, barhati, tarmihi, mazjalin, barqalin, tarqalin. Haya ni majina ya Kiibrania ambayo yanatajwa katika kuwashusha wakuu wa kiruhani vile vile waweze kusimamia mgonjwa yule, waweze kusimamia jina lako lile, waweze kusimamia kichinjo kile kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo cha msingi ni dua Asmaul Udhma, ni dua kubwa. Lakini akasema mwandaaji wa hii Jumjumiyatul Kubra akasema watanuu anil makari biibsati sarhi. Hii jumjumia ni dua ambayo tamu ala almakari, inakwenda kuvunja ule uadui uliofanywa katika hali ngumu, katika shida ngumu. Na ndio maana jumjumia kunakuwa kuna vitunguu maji, kunakuwa kuna vitunguu somu, kunakuwa kuna ndimu, kunakuwa kuna sijui nani wanaita buhuri zahari, kunakuwa kuna rumman, kunakuwa kuna arumani, ni majani yale ya komamanga yanasagwa yale, alafu wakati wa kutia ile buhuri nia ndio inachomwa pale. Hata kama uko Amerika, hata kama uko Ulaya, basi nakufikia biidhnillahi tabaraka wa taala dua hili. Cha msingi tu jiandikishe mapema. Leo tuna kama siku 10 hivi za kuweza kukusanya majina. Kwa hiyo cha msingi ingia katika jambo hili uone. Siku moja nilimfanyia mtu mmoja alikuwa amelala kitandani, amepata stroke, nikamwambia nakuja kukusomea jumjumia. Maanake wenyewe wataalamu wanasema jumjumia huwa inamuinua mtu katika hali ambayo anayo. Kwa hiyo uwahi mapema kuingiza, nipigie kwa namba yangu inayopita hapo ya 0714657173 uweze kuingia katika dua hiyo ya jumjumia ambayo itafanyika tarehe 1 Agosti mpaka tarehe 7 biidhnillahi tabaraka taala, na itafanyika Zanzibar. Kwa hiyo usikose katika dua hii, na ina fadhila nyingi. Hapa sitakuwa na muda kuielezea jumjumia, lakini kadri vile vile nitakapokuwa natoa klipu hizi, basi nitakueleza ubora wa kuikimbilia jumjumia katika dua hii kwa yule mgonjwa aliyekuwa hana kazi, aliyekuwa na majini, aliyekuwa amefungwa majini wake, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Msingi tu njoo WhatsApp au piga namba hiyo ya 0714657173 Sheikh Salum Namba. Napatikana Vikindu Magogo Matatu, Na Kigamboni vile vile kwa fundi baskeli, lakini Zanzibar vile vile unanipata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wote katika dua kubwa ya Junjumia itakayofanyika kuanzia tarehe 1 Agosti mpaka tarehe 7. Usichelewe, una mgonjwa wako, una familia yako huko Marekani, wa majina yako yote yatume. Una wewe mwenyewe uko Omani, tuma majina yako. Unatoka katika maeneo mbalimbali, tuma majina yako, na sadaka utaambiwa kiasi gani kwa ajili ya kuandikishwa katika daftari la Jumjumia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.